Sasa hizi mambo vipi? Naamini kila mtu yuko sawa na mko vizuri kabisa. Mi kwanza kabisa nashukuru kwa wote ambao mmetokea hapa, nashukuru kwa muda wenu. Najua ni kazi yenu pia, lakini sio kila mnachokisikia tu mnakuwa mnaenda na nini. So nashukuru sana kwa uwepo wenu leo hapa kuja kunisikiliza nachotaka kusema na kuwafikishia watu wangu habari zaidi. Kuna wimbo wangu nimeutoa unaitwa Simuachi. Nimetoa kama siku 4 hivi. Siku 4 au 3, I don't, 4 3 nadhani hapo. Kwa hiyo huo wimbo nimeutoa na nashukuru Mungu nafanya vizuri, watu wameupenda sana. Kwa hiyo nimewaita hapa kwanza kuwajulisha watu hiyo nyimbo, video yake ni video fulani ambayo naamini watu wengi wataipenda na ni video ambayo itakuwa kidogo ina utofauti tofauti na video ambazo nimezifanya. So hiyo video tutai launch rasmi tarehe 15 ambayo ni Jumapili ijayo pale Kidimbwi. Kwa hiyo ni taarifa ya kwanza nataka mwafikishie watu wangu kwamba video yetu tutaenda ku launch tarehe 15 pale Kidimbwi, na kutakuwa na vitu vingi sana vinaendelea pale, lakini kikubwa tunaenda kuiangalia hiyo video for the first time, na maelekezo zaidi watayapata wakiwa wanaendelea kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii na nini. Itakuwa tarehe 15 pale Kidimbwi Beach. Kwa hiyo watu wote wanakaribishwa na nadhani kutakuwa kuna kiingilio. So everybody ambaye ana hamu ya kuona hiyo video aje mapema, kwa sababu tunajua ile sehemu unapochelewa kuna muda unaweza ukapata usikose nafasi ya kuwa comfortable na kuangalia hiyo video. Hicho ni kitu cha kwanza. Mwaka huu pia album itatoka na siku chache sana kutoka sasa hivi au miezi michache. Mkiendelea kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii mtajua siku gani album itatoka, lakini ni mwaka huu na album ishakamilika. Tuko kwenye asilimia za mwisho kabisa, naweza nikasema ni 98%. Kuna vitu tu vidogo ambavyo vikamilishe ili album iweze kutoka. So album tena ni kitu kingine ambacho watu inabidi wajue mwaka huu. Mashabiki zangu inabidi wakae tayari, wakae mkao wa kura. Nimekaa muda mrefu sana, na nyimbo moja wapo itakuwa kwenye album ni Simuachi, na kuna nyimbo nimefanya na Jack inaitwa I Love You, ni before sijatoa hii. Hizo ni nyimbo ambazo zitapatikana kwenye album pia, lakini kuna nyimbo nyingi zipo nyingi zaidi zinakuja. Production ni nzuri sana, nimefanya kazi na producer tofauti tofauti, wasanii wakubwa dunia nzima, every angles unajua dunia tumejaribu kugusa, South Africa, Marekani, like I can say it's worldwide, na wasanii wote ni wasanii ambao nadhani wataongeza kitu kwenye industry yetu na muziki wetu utapanuka zaidi. So cha pili ni album kama nilivyosema inatoka mwaka huu. Cha tatu, kama waandishi wa habari au watu mlikuwa mnanifuatilia, nadhani mlikuwa mnaniona nimesafiri safiri sana this time around. Nilikuwa siko, nimeenda sehemu tofauti tofauti, na kikubwa katika safari zangu ni kuhusu muziki wangu, kama hivyo album, kufinalize na wasanii wengine, kushoot music videos, kufanya vitu vyote vya muziki pamoja na mambo yangu ya fashion. Lakini kitu ambacho nimekuja kukigundua pia, mimi mwenyewe nilikuwa nakiona juu juu tu, lakini baada ya kusafiri na kuona nikuja kugundua, kwanza namsifu sana Mheshimiwa Rais, rais wetu Mama Samia kwa kitu ambacho amekifanya. Unajua Royal Tour mimi nilikuwa naiangalia, sikupata nafasi kwa kweli kuiangalia, nimekuja kuiangalia baadaye, baada ya hivyo vitu kutokea nikaja kuiona. Nimekuja kugundua kama kuna watu wa nje ile wanavyoiangalia, wanaangalia tofauti tunavyoangalia sisi. Sisi tunavyoiangalia Royal Tour tunaweza kuona kama tu ndio tunazijua zile sehemu labda tunaenda, lakini kwa mtu wa nje anavyoiangalia tena especially ikafanya mtu ni rais wa nchi, inakuwa kama ticket kubwa sana ya watu kuja kutembelea nchi yetu ya Tanzania kiukweli, kwa sababu watu wengi walikuwa hawajui na attention imepatikana kubwa sana kutokana na mtu ambaye alipresent hiyo Royal Tour ambaye ni rais wetu wa nchi. So sio kitu ambacho kinafanyikaga mara nyingi, especially kuna nchi ambazo hata kama nchi za kitalii, lakini kuna watu wanatumikaga. Hata Dubai naweza nikasema wanatumiaga wasanii na nini, lakini huwezi kumkuta mtu kama rais au nani. So mfano kama ule nadhani ni mfano mzuri sana sisi kwetu. Kama nilivyosema kwenye safari zangu nimejifunza hivyo kwamba inabidi ianze sisi wenyewe, sisi wenyewe tujaribu sana kutangaza nchi yetu, tujaribu kutangaza nini. Tanzania ni nzuri sana, Tanzania ina vitu vizuri sana, Tanzania ina uwezo sana, ila kutokana na mazingira na sisi kutojitangaza inakuwa ni ngumu watu wengine kuelewa, kwa sababu hata brand ya African Boy nimeshasema before ilianzia watu kutoamini kama mimi ni Mwafrika, kuamini kwamba Afrika labda huku tunatoa nyama nini. Kuna watu dunia sasa hivi lakini wanaamini Afrika hii ni Afrika ambayo wanaiona kwenye TV ni ya nyuma. So bila sisi kujiweka kifua mbele wataamini tu Afrika ndo hamna kitu. Kwa nini niende Afrika? Kuna nini? What's new? Waafrika bado wanateseka, wanafanya, which is not like that. Kwa hiyo namshukuru, I mean, tumpongeze sana mama Mheshimiwa Rais, amefanya kitu kizuri sana, na hicho kitu pia kimepelekea nikaja kugundua pia wakati nasafiri nilikuwa nimeenda South Africa, nilikuwa na mpango wa kwenda kufungua kule, na huo mpango bado nao, na mpango wa kufungua duka la African Boy South Africa, kwa sababu ni sehemu ambayo ina Ina connections nyingi sana za biashara, especially kidunia. Watu wengi pale, kuna kila kitu. Every brand you know in the world inapatikana South Africa, ipo. Kwa hiyo nikasema hii ni sehemu ambayo mimi nadhani kwa kujitanua na kufika global kwa ndoto yangu ya kifashion pia na mpango wa kufungua duka la African Boy pale South Africa. So wakati niko pale nilikutana na watu tofauti tofauti sana, watu wenye brands tofauti, watu wa nini. Katika maongezi nikajaribu kuona kwamba hivi kwa nini vitu kama hivi sisi tunakuwa hatuna nyumbani, investors kama hawa ma brand. Sometimes tunanunuaga viatu, tunatoka tunaenda kununua viatu hata 300,000, 200,000, wakati kiatu original cha Nike sometimes kinauzwa bei hiyo hiyo au hata chini, ila ni uzoefu na mindset. Sio kama Watanzania hatuna uwezo, lakini vitu hivyo vinakuwa hamna. Hivi ni kwa sababu gani? Labda pia investors hawaamini, hawaoni kama wanaweza hicho kitu wakakifanya kwenye nchi yetu na kikawa kiko sawa. Nadhani tukiwa tunajitangazia nchi yetu, inaweza fursa nyingi tukazipata, investors wakaona kwamba hii ni nchi inaweza kwenda kuinvest. Sawa. Mfano mwingine ni kwenda Ufaransa pia, nimeenda kukutana na brands nyingine za fashion, kwa sababu nina fashion na muziki pia. Same thing, watu wanauliza bwana, nyumbani kwenu kuna duka la Louis Vuitton? Tanzania ni hamna. Kuna duka la Nike hamna. Kuna duka la Adidas hamna. Kuna duka ni sasa hiyo inatokana na nini? Nadhani hawajaona. Unajua watu wengine investor wote akienda kwa sehemu yote lazima aangalie kwamba naenda kuinvest hii sehemu kuna nini? Je, watu wanaweza kuafford? Mazingira yanaruhusu? Naamini kuna katika nchi za Afrika, Tanzania ni sehemu ambayo watu wanapenda fashion, watu wanapenda kuvaa, watu wanapenda vitu vizuri. Sema tu wale investors labda hawajaamini au hawajaaminishwa na kuona hii sehemu inaweza kufaa kuinvest. Kwa kupitia mama kaanzisha kitu kizuri, mimi namkaanzisha hapo. Kila Mtanzania anatenda na jukumu mwenye uwezo wa kutangaza kwa nafasi yake, itatusaidia sana. Faida ni kama hizo, kwa sababu juzi pia nimeona, jana I think nimeona Rihanna brand yake zile za Fenty zinakuja Tanzania. I mean zinakuja Afrika, lakini Tanzania haipo. Sasa ile unafikiri ingekuja hapa Tanzania na brand zinavyocheza siku zote. Tanzania ukileta brand yote kubwa kama Nike lazima watafute ambassador wa Tanzania ili aweze kupush watu wanunue. Kwa hiyo kama brand inapokuja ile, kuna wasanii wengi wa kike, kuna watu maarufu wengi wa kike. Kuna wakina Nandy, kuna wakina Zuchu, kuna wakina Maua Sama, kuna wakina Hamisa, watu wengi ambao labda Rihanna angeleta Tanzania wangepata fursa pia ya kuwa hata maambassador kama angepata hiyo fursa hapa. Pia Nike kuna watu wengi, kuna vijana wengi, kuna wanamichezo wengi. Kwa hiyo sometimes wanapata, lakini kama zingekuwa brand ziko hapa nadhani tungepata vitu vingi zaidi. Kwa hiyo nimeongelea hiyo sekta kwamba kuitangaza nchi yetu ni muhimu. Na mimi na ombi langu moja kwa serikali, unajua madirector sisi wasanii sometimes tunapataga sana tabu. Kuna kushoot, kuna kutangaza hata nchi yetu. Process ni nyingi, uandike barua huku, uongee na huyu, huyu aseme kitu hichi, huyu aseme kitu hichi. So sometimes unakuta mtu una struggle, unaona bwana, kwa nini sisafiri tuende shoot video South Africa wakati kila kitu kiko sawa? Ni sanaa. Na naamini sanaa ni kitu ambacho kina speed kubwa kuna kutangaza nchi. So serikali yetu kama inaweza kuturahisishia sisi wasanii, sawa. Na sometimes hata wao kama wana vitu wasisite kutuambia sisi, bwana JUX, mimi ndio niko tayari kabisa, kwa sababu mimi napenda kusafiri, mimi napenda adventure na nchi yetu na mimi ni nzuri sana. Bwana, kuna sehemu tumeifungua tunataka kutangaza kitu kama hichi kama hichi, kama una nafasi njoo hivi, au kama kuna mtale fulani watu approach sisi, sio sisi hadi tu approach wao. Sometimes wanaweza kuwa wanajua vitu zaidi yetu sisi serikali, na kwa hiyo hicho kitu tunakiomba watutumie nchi kujulikana, investors watakuja zaidi, maendeleo ya nchi yakiwa makubwa, kila mtu wote nyinyi, hata waandishi wa habari, kila mtu atapata fursa zaidi. Nike inapokuja hapa inafanya press, nyinyi lazima muitwe ili watu wajue. Wanapokuja hapa makampuni yote makubwa lazima watu wajue kitu chochote kinachokuja. So kutangaza nchi ni kitu kizuri. Rais wetu kaanza kutuanzishia kutangaza hicho kitu, kwa hiyo nadhani kila Mtanzania ana jukumu hilo pia, ili kuweza kufanya mambo yakawa sawa, vijana na maisha yakaendelea, na kila kijana mwenye ndoto ya kufika mbali zaidi. Hivyo ni vitu makampuni yanapokuja hapa ni rahisi sana kupenetrate. Wasanii wa South Africa ni wasanii ambao inawezekana tukawa tunawapita fan base, tuna numbers kubwa kila kitu, lakini maisha yao sio kwamba wana hela nyingi sana. Unakuta mtu anaendesha gari kali, Rolls Royce labda Mercedes Benz nini nini, na sio mmoja, msanii mwingine hata hit sana, ila nchi yao inaruhusu, ina makampuni mengi na wanaamini kupitia sanaa na watu wengine. Kwa hiyo sometimes wanapewa watu wanafanya hivyo vitu. So nchi yetu tukijitangaza vizuri kama inavyotoka kutangaza, kwa sababu tuna vitu vingi, nadhani ni kitu kizuri. Kwa hiyo tusupport sana hicho kitu. Serikali nawaomba sana mtutumie sisi kuna sehemu ambazo zinawezekana kutangaza ili iwe sawa. Mimi nenda kufungua duka South Africa, Tanzania kwa sababu nayo nishaanza, lakini South Africa nadhani ni njia kwa sasa hivi mimi ni rahisi sana kupenetrate na kwenda sehemu nyingine kwa brand yangu unapoiona. So it means kwamba ikiwa hapa nyumbani ipo inakuwa ni rahisi sana, hatumii sana kichwa, watatufuata tu hapa hapa nyumbani. So hicho ni kitu kikubwa sana cha safari zangu, nilipenda kutembelea mambo yangu ya muziki. Na kitu kingine nadhani watu waliniona nilienda wakati niko Faransa pia, nilienda Cognac. Cognac kule nilienda, ule ni mji wa kutengeneza cognac. Unajua kuna pombe za aina tofauti tofauti zinatengenezwa.
Siwezi kutaja ma brand zote hapa, lakini ni mji special hadi kitu kiitwe Cognac lazima kitengenezwe kule kwenye ule mji. So mimi nilienda kule na kuna fursa zingine za biashara, nimeenda kuongea, nashukuru Mungu zimeenda sawa. So very soon mtasikia big announcement inakuja kuhusu ile safari yangu ya kule. Siwezi kuiongelea sana hapa kwa sababu haijakamilika, lakini kitu kikubwa sana kinakuja na watu watasikia. Na kingine ni mziki, nimefanya kazi na watu tofauti tofauti kwenye safari yangu, na kikubwa nimejifunza ni hicho kwamba nchi yetu inaangaliwa, rais wetu alichokifanya kile watu wamekiona nje, na mifano nimeiona, kuna vitu vingi nimejifunza kwamba watu wanatamani kuja ile watu walikuwa hawajui. After that watu wengi wameona vitu vingi vizuri. So hicho ni kitu ambacho pia nimejifunza kwenye safari yangu. Na kitu kingine kwa serikali tena, kitu ambacho nawaomba, narudi kwenye music, Tanzania Music Awards ni kitu kizuri sana kimefanyika kwa sababu muda mrefu wasanii tulikuwa tuna ombi hilo, naomba tulipe tuzo Tanzania Music Awards, kwa wamefanya kitu kizuri sana. Of course tuzo ndo mwanzo, baada ya muda mrefu sana imeshikiwa na serikali kwa mwanzo. Mimi I believe kila kitu kimeenda sawa, hata kama kuna makosa ni madogo madogo sana. Mwanzo wowote kutakuwa na vitu vingi, naamini zinazokuja zinakuwa sawa, lakini sekta nyingine, kwa sababu mimi nikisema ni naongelea hii sekta kwa sababu najiona mimi, japo wasanii wengine wapo ndio wote tunafanya, lakini mimi ndo nimepata nafasi ya kuongea hapa. Mimi naitetea sekta ya R&B, muziki wa R&B. Niliuona katika category mara ya kwanza, lakini baadaye ukaja ukatolewa. Sikujua kwa nini na kitu gani fanya itolewe hiyo category, lakini mimi naamini kuna vijana wengi mtaani, wengi sana ambao huo muziki wanauimba, na wako wasanii pia kwenye mainstream. Kuna kina Belle 9, kuna kina Steve R&B, kuna kina Ben Pol, wapo ambao muziki kama huo wanaangaliwa pia na vijana wengine. Mimi na vijana wapo pia wanakuja wanaimba muziki wa R&B. Kwa hiyo ile category kutolewa katika tuzo zile, nadhani kuna vizazi mnakuwa mnaviua, kwa sababu ule ni muziki ambao unajitegemea kabisa. Kuna watu wana dream, kuna mtu anaamini kabisa na mimi naimba huu muziki, na kwa hiyo unapotoa ile inakuwa unaua muziki kabisa. Ni category ambayo naamini ni muhimu na watu wapo. Na R&B hadi wanawake wanaimba R&B, wakina Ruby wanaimba R&B, wakina Maua Sama wanaimba R&B, wakina Sarafina wanaimba R&B. Ni muziki ambao unahitajiwa utetewe, na unajua ni muziki ambao sio kila mtu anaweza kufanya. Tuko watu wachache sana tunafanya huo muziki, na wengine washawahi kusema hata huu muziki unaweza ukafanya pia usilipe wala nini. Mimi naamini ni mfano mmoja ambaye ni msanii ambaye sijawahi kubadilika staili yangu ya kuimba na muziki wangu bado unafanya vizuri, mashabiki wananisupport. Kwa hiyo nafasi yake upo. Kwa hiyo serikali waangalie hiyo nafasi sana, maybe kwa next time hicho kipengele kinahitajika sana, sio kwa sababu yangu tu, ila kwa sababu kwa vijana wanaokuja, wasanii wanaorekodi, wasiamini kwamba muziki haupo. Ni muziki unaojitegemea na uko sawa na ni muziki mzuri sana, kwa sababu unaweza kuweka ama piano, I mean bongo flavor, reggae. Sometimes hata una mix wasanii ambao wahusiki kwenye category moja. Kwa hiyo mimi naomba sana hiyo category ingerudi, ingekuwa sawa sana kwa sababu ya vijana mtaani na watu wengine. Lakini all in all ni kitu kizuri, kitu ambacho kwa tunakihitaji, imefanya kazi nzuri. Washindi wote ambao walikuwa wameshinda, mimi naamini walikuwa na deserve. Everything was fine. Lakini hiyo sekta mimi lazima niongelee, kwa sababu naamini hata kama leo nimepata nafasi mimi, kama sitaongea mimi labda ningeongea Ben Pol au mtu yoyote. So hicho kipande ningeomba sana wakifikirie na kirudishwe kwenye tuzo. So kikubwa ndio hicho, kama nilivyosema, nimewaita hapa kuwataarifu watu tuna launch video ya Simuachi tarehe 15 Jumapili. Kingine nimekuja kuwa brief kuhusu safari yangu. Kingine umuhimu wa kutangaza nchi yetu kama nilivyosema, very important, kuna faida nyingi sana. Na kingine cha mwisho kabisa ni hayo mambo ya tuzo nilivyosema kwamba kuna category kama hiyo inabidi iangaliwe sana sana sana, kwa sababu ni muhimu. Mimi naamini kuna vijana wengi sana, kuna wakina JUX wengi sana mtaani, kuna wakina Ben Pol wengi sana mtaani, kuna wakina Steve R&B, kuna wakina Belle 9. So it's very important hicho kipengele kikirudishwa. Wakifikiria wakuu, siwaingilii, lakini naamini ni kitu ambacho ni kizuri kwa vijana na tasnia yetu ya muziki kama ajira kwa vijana.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.